Sundowns kafungwa goli moja na Orlando Pirates. Kwa sio timu rahisi kama watu wanaosema, kwa sababu ni Botswana, ni timu ambayo ni timu ya mgodi wa almasi, wana pesa nyingi, wamesajili wachezaji wote wazuri wa Botswana, wana wachezaji saba timu ya taifa ya Botswana na wana professionals watatu wazuri, wawili toka South Africa. Kwa hiyo sio timu rahisi kama watu wanafikiria, na mwalimu mzuri pia toka South Africa. Kwa hiyo tulijua tuna mechi ngumu, lakini pia tuliwawahi tukapata goli mbili. Baada ya hapo mwalimu akapanga mipango yake vizuri, wasiweze kurudisha hizo goli. Kwa hiyo tumeondoka na mtaji wa magoli mawili ya away. Kwa hiyo nyumbani tulipie tiketi haraka wana Simba ambao tupata bahati 15,000 tuje kwa kushangilia sana dakika ya kwanza mpaka ya mwisho tuweze kushinda, tuingie makundi.
Kumekuwa na kawaida timu za Tanzania zikitoka hapa kwenda nje, kunakuwa na figisu za hapa na pale. Hamjapata usumbufu wowote labda kwa namna moja ama nyingine ugenini?
Hapana kupata figisu. Unajua figisu pia imerahisishwa siku hizi kwa sababu kulikuwa na advance team ilitangulia na wengine pia tukafata. Tunaandaa mazingira ya hoteli kuanzia uwanja wa ndege, timu kufikia, usafiri unakuwa na backup. Kwa hiyo maandalizi kama umejiandaa vizuri, hizo figisu unakuja kukutana nazo labda uwanjani, lakini kwa kweli kwa Botswana hali ilikuwa shwari.
Next stop sasa hivi Simba ni
Ligi kwanza mpaka tumalize kazi Jumapili.
kila timu inakuwa ina mipango yake. Nyie mpo katika michuano hii ya kimataifa, malengo yenu haswa haswa ni yapi? Kuingia makundi sawa, lakini kuna ile robo fainali, nusu fainali, hatimaye fainali na hata kuwaona washindi labda.
Unajua kusema ligi ya mabingwa Afrika ndio inaanza makundi, lakini kabla ya hujacheza ile makundi inakuwa sio ligi, inakuwa ni mtoano. Kwa hiyo sisi kwanza, cha kwanza ni kwamba Simba inatakiwa kucheza ile ligi ya mabingwa ile, kwa maana ya makundi iwe ni kitu cha kawaida. Baada ya hapo sasa tuanze kuvuka hiyo robo finali tuende nusu finali. Mimi naamini kikosi tulicho nacho kama kutakuwa na mapungufu yoyote, bado kuna dirisha inaweza kufanya kazi, lakini kikosi kilicho nacho tuna uwezo kabisa wa kuchallenge ubingwa wa Afrika.